Rafiki anaitwa Jared Otieno, tumpigie makofi Jared. Karibu sana.
Asante. Bishop Kipsoi, nimekupenda bure leo. Hii mtu anajua kuhubiri bwana. Sasa nimeamua nitakuleta Kisumu ukuje uhubiri kwa Kijaluo, kwa sababu when you speak our indigenous language you sound funnier, more emphatic and the message. Kama hujui Kijaluo, anza kujifunza saa hii. Erokamano. Weather ya hapa leo nimevaa jacket, mimi sivagi jacket. Inakaa tu kama weather ya Singapore. Sasa wakati President William Ruto atapeleka Wajaluo Singapore, nyinyi hakuna haja kuenda, mbaki tu hapa, sababu hakuna kitu mpya mtaona huko. Sawa sawa. My friend brother Waziri Murkomen alinialika nikuje hapa leo kujiunga na yeye katika hafla ya kutoa fedha ya kujenga kanisa la Bwana. Waziri Murkomen akikuambia jambo kama hilo, unamuuliza tu saa ngapi, hakuna kupinga. Alafu nikatafuta ndugu yangu Omolo akaniambia hata yeye amealikwa. Hata tulifika mbele ya host, tulifika mbele kabla Murkomen hajaingia, ndiye anione kabisa nimefika. Sasa tumefika ama tujafika? One thing that we have to give to our president is that he is a man who knows how to mentor leadership for the future. President Ruto has put my friend Murkomen in that position for a reason. Because beyond him, he needs a leadership that will take over from him. And that is why my friend here, Bwana Sigei, amefika hapa kutoka Bomet. Kwa wale ambao wako na TV, kila Thursday ukiangalia TV asubuhi, mimi na Bwana Sigei tunatetea serikali hii na kizungu ile ya ndani hiyo. Nikiongea hapa mtatoka kabla hii kitu haijaisha, so wacha ning'ang'ane na Kiswahili. Kule kwetu President Ruto is mentoring other new upcoming leaders kama vile waziri wa fedha John Mbadi, kama vile waziri wa kawi Bwana Opiyo Wandayi, pamoja na my brother Raymond Omolo. Hawa amewaweka katika mstari ya kuwa viongozi wa kesho, na hata mimi pia niko hapo nyuma yao. Ama sijatosha mboga, tuko hapo. So that we have to give to President William Ruto. I want to thank my sister Ngelechei who works very hard in parliament. Huyu mama akisimama kuongea kizungu yake ni kama ya Wajaluo tu. Bowen ambaye nilipata kule bungeni, chairman, mtu ambaye anaelewa kazi yake 100%. And I'm very happy also to see my sister Lina Chebi Kilimo hapa. Mpaka nguo yake tulikuwa naye ODM hajasahau chama. Bado ni ile ile tu. Though kama unataka kitu ingine usikuje kwa ODM, kuja kwa UDA. Sababu UDA sahi ni department ingine ya ODM. Sawa si sawa? Now I want to finish by saying this. President William Ruto's re-election, and before I come there, let me let you know for free that I'm the coordinator of President William Ruto's re-election for Western Kenya, which includes Western Province and Nyanza Province. Mimi ndiye coordinator ya re-election ya William Ruto.
In 2 weeks, I will be recruiting my deputies who will be in charge of counties. And then thereafter, I will be recruiting assistant deputies ambao watakuwa in charge of constituencies. Katika Kenya hii usingoje upewe kazi, chukua kazi uendelee nayo. Sababu ukienda interview unaweza anguka, mtu mwingine apewe. Sasa mimi nimejipatia, hakuna mtu anang'ang'ana na mimi kwa hiyo. Because William Ruto's re-election is a must for our survival. If you look at our enemies across the aisle, they have absolutely zero agenda for this country. The family of his own blood brother, Nderitu Gachagua, and may his soul rest in peace, has written to our president to intervene that Gachagua, the former deputy president, did not just mess up that family, but he falsified documents in the name of a will in order to take the wealth that was left behind for Nderitu Gachagua's family. That he has gone up to the length of faking documents so that he can take his brother's wealth. Now, if he can mess up his blood brother's family, how about you who lives here in Elgeyo Marakwet? How about the wealth that belongs to this country? And by the way, we impeached him because he stole from the government. Now we did not even know that he stole from his brother. Is this the person that you want to take over leadership from William Ruto? So William Ruto's re-election is a must for all of us because the alternative is worse than you will ever imagine in this country. Niseme nisiseme? Sasa wale ambao wanaongea juu ya Gachagua, nataka wasikize kwa hii runinga. Ameiba mali ya ndugu yake ambaye aliaga, na bibi ya ndugu yake ameandikia barua president wetu aangalie hiyo jambo. Now one thing that makes me happy is that President Ruto will my friend Honorable Murkomen and my brother Raymond Omolo just to look at the face of that letter. Look at, re-examine if indeed that signature belongs to Nderitu Gachagua. But that is not enough. Also, you must re-examine whether he was in a good mental state when he was signing that will, and whether his body faculties were optimally functional when that will was purported to have been signed. So you have a job well cut out for you, my brother Murkomen. Na kama kuna kitu aliweka hapo ambayo sio sawa, weka Gachagua kwa jela mara moja. Sisi akileta lawyer, hata mimi si lawyer, lakini ataniona kotini nikitetea familia yake, ndiye afungwe kabisa, asipige kelele hapa nchi. May God bless you. Asanteni sana.
Pigie makofi rafiki Jared. Basi na tukiondoka hapo twende Kisii. Na gavana wetu, yes,